Karibuni tena wapenzi kwenye video nyingine na mi Bariki. Natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Na wapenzi, kama mnavyoona, nakuja kuonyesha jinsi gani ninavyotengeneza kuku wangu watamu, wazuri, yani wana ladha ukiwala, ukijaribisha hivi nilivyokuonyesha. Jamani, nakuomba urudi kwenye hii video uniambie kama hawa kuku ni watamu au nimekudanganya. Sawa. Na mimi tangia nimeanza kufanya hivi, hawa kuku ni watamu. Na sijui kama ni mimi au na nyie pia, mara nyingi mtu mwingine au sehemu nyingine, inaweza kuwa kwenye mahoteli, inaweza kuwa wapi, yani nasikia kama vile kuna shombo fulani, harufu fulani inabaki ya kuku, huwa anapata ugumu wa kula. Lakini kwa kufanya hivi wanakuwa ni watamu. Na siri yangu, au kama sijui ni siri yangu au ni ya nani, natumia yogurt. Hii plain yogurt kabisa, ambayo haina sijui matunda ni yogurt ya kawaida ndio natumia. Inafanya kwamba kuku walainike vizuri na wapate ladha nzuri. Kwa hiyo nachukua kama kijiko kimoja na nusu, inatokana unapika kuku kiasi gani. Sawa. Na mimi kuku wangu unaopika leo wanalingana hivi, kuonyesha. Wanalingana hivi, si unaona jinsi wanavyolingana. Ni mguu sijui na hiki nini kinaitwa kidali sijui kinini sijui. Yeah. Kwa hiyo hii recipe nayo kuonyesha unaweza ukatumia kwa aina yote ya kuku, miguu, sijui wings, kila kitu unaweza ukatumia. Sawa. Yeah. Kwa hiyo yogurt, plain yogurt ni nzuri sana ukishaweka kama hivyo. Alafu ambacho kinahitajika zaidi kabisa ni vitunguu swaumu na tangawizi. Hivyo ni muhimu kabisa. Yogurt na vitunguu swaumu na tangawizi ndio muhimu kwenye hizi kuku, inasaidia kuweka ladha hivyo. Nikimaliza naweka paprika hivi, viungo vya paprika viko kama hivyo. Weka tu kiasi ambacho unaona wewe kinakufaa wewe. Kingine cha muhimu ni kuweka limau au ndimu. Unaweza kutumia ambayo iko fresh au ambayo iko kwenye chupa, ni sawa tu hivyo. Na vingine ni nyongeza hapa sasa. Hii ni binzari wapenzi, nimeweka iko hivyo, hayopo ijawa nyingi. Mara nyingi nilikuwa napika najaribu kutest vitu mbalimbali. Kwa hiyo ukishaweka hii yogurt, plain yogurt ambayo ina ladha, ukaweka na tangawizi na paprika, unaweza kuweka vyovyote unavyojisikia kuweka, lakini visiwe vingi, visiwe vikazidi. Ya, na hapa hii ni garam masala, unaweza kuweka kidogo, napenda ladha yake kwa sababu ina ladha nzuri na inakolea. Halafu sasa ukishamaliza kwa kila kitu unachanganya. Penzi, baada ya kuchanganya kila kitu kimekuwa hivi. Na hapa unaweza kwa mfano ukaweka kwenye friji zikakaa hata masaa 4, masaa 5, au mimi mara nyingine kwa mfano kama hivi nimetengeneza, huwa naweka na kuja kuzichoma kesho yake, yani viungo vinakuwa vimekoleza vizuri sana. Lakini kwa sasa hivi nitakaa kwa lisali moja nisubiri viungo viingie vizuri, alafu nitakuja kuzichoma. Na nimeweka chumvi pia wapenzi, msisahau kuweka chumvi. Yeah. Baada ya kusubiri kwa muda wa lisali moja, nakuja kuweka kuku kwenye oven ili wachomeke. Na pia kwenye hawa kuku sijaweka mafuta. Mimi mara nyingi nilikuwa napika kwenye oven, hasa kuku. Hawa kuku ni wa kisasa, wana mafuta mengi, hauhitaji kuweka mafuta. Kwa hiyo ni uamuzi wako, ukitaka kuweka ni sawa, lakini kwangu mimi naona mafuta yake yanajitosheleza. Kwa hiyo nakuja kuweka kwenye oven hivyo. Na hapa nimemaliza kupika mapishi mengine, mapishi. Ya, kwa hiyo tunaweka kwenye oven, na kwenye oven weka tu moto wako ambao unautaka wewe. Mimi naweka 220. Ya, kwa hiyo unaweza kusubiri kama lisali moja au muda ambao kuku wako wameanza kuiva. Kuku wangu wanavyoonekana wameiva vizuri, lakini kwangu mimi napenda kuwakausha kidogo zaidi ya hapa. Kwa hiyo nitageuza mara nyingine niweke kwenye oven tena kama dakika 10, alafu baadaye nitakuja kuwatoa. Lakini ni wewe na uamuzi wako, unataka waliokauka zaidi au unataka ambao hawajakauka zaidi, Ni wewe tu. Kwa hiyo ni kuangalia mara kwa mara ukiwa umeweka kwenye oven. Na kama unavyoona wameshaiva kabisa. Sema mimi tu nataka wakauke kidogo na wanavutia. Sema unapenzi, yani nyama inatoka hivi, kianza kutoka yenyewe, manake viungo vimeingia na imelainika na imeiva vizuri. Unaona? Yeah. Kwa hiyo ngoja niweke tena kwa dakika 10, alafu tutatoa tuone walivyokuwa. Sawa. Mnavyoona wapenzi, kuku wangu ameshaiva na hii ndio level ambayo mimi huwa napenda kuwakausha. Kwa hiyo niwe mwenyewe kama nilivyosema utakavyopenda kuwakausha kuku wako, na mimi hivi ndivyo kuku wangu alivyokuwa. Na ile yogurt, plain yogurt inafanya kwamba wawe laini, si unaona? Yaani mfupa unakuwa unataka kutoka wenyewe. Ona. Unatoka bila shida, sawa? Yeah. Jaribisha hivi, usisahau kuniambia kama unapenda, na pia usisahau kusubscribe, usisahau na comment, usisahau kunipa na ushauri wako wote ule ambao utajisikia kunipa. Kwa hiyo wapenzi, tutakuja kuonana kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwa herini.